Tuanze kule DRC ambapo rais wa DRC Tshisekedi amewateua waziri wawili kutoka kwenye jukwaa la upinzani.
Baraza hilo jipya bado litaendelea kuongozwa na waziri mkuu Judith Suminwa Tuluka na inajumuisha wajumbe 53 ikiwa ni pungufu ya mtu mmoja katika baraza lililopita. Kiongozi wa upinzani na waziri mkuu wa zamani Adolphe Muzito aliteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa bajeti, huku Floribert Anzuluni, kiongozi wa chama kidogo cha upinzani, akiteuliwa kuwa waziri wa ushirikiano wa kikanda. Kusukwa upya kwa baraza hili kulifuatia mashauriano ya kisiasa mwanzoni mwa mwaka huu ambayo yalichochewa na mzozo wa mashariki mwa nchi. Ikiwa na utajiri wa madini muhimu kama vile dhahabu na coltan, eneo la mashariki mwa DRC linashuhudia mapigano kati ya makundi hasimu yenye silaha na kuingiliwa na mataifa ya kigeni kwa zaidi ya miaka 30. Vurugu mpya kati ya waasi wa M23 wanaosaidiwa na Rwanda na ambao wanaodhibiti mji wa Goma na Bukavu ndizo zilisababisha Rais Tshisekedi kuitisha mjadala wa kitaifa ambao matokeo yake, mbali na kupendekeza kuundwa kwa serikali ya kitaifa, ilipendekeza wahusika wa mzozo wa mashariki mwa nchi kuchukuliwa hatua, ambapo rais wa zamani Joseph Kabila Kabange tayari ameshtakiwa kwa makosa ya kuchochea uasi na kushirikiana na M23. Ghasia katika eneo la mashariki mwa Kongo zimesababisha vifo vya maelfu ya watu kwa mujibu wa serikali ya Kinshasa na Umoja wa Mataifa, mzozo ambao umesababisha moja ya janga baya zaidi la kibinadamu ambapo mamilioni ya raia wamekimbia makazi yao.